Tumekuja kuungana na nyinyi kuongeza chachu na kuwatia moyo pale ambapo mnastahili kutiwa moyo na kuwaonyesha pale mnapotakiwa kurekebisha, ili kesho na kesho kutwa tupate matokeo mazuri yale ambayo yamekusudiwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia utekelezaji wa ilani 2020-2025. Hatuwezi kuwa na maneno mengi hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Maneno tutayapata kutokana na miradi tutakayoitembelea, lakini zaidi tutapata kutokana na wananchi wanaopata huduma. Wao ndio watatuambia kwamba tunapata huduma njema na tunaridhika, na kuridhika kwao ndio kutakaoweza kutupa heshima sisi kama watumishi tunaoishi kwa mishahara inayotokana na kodi zao, na pia kumheshimisha aliyetupa nafasi ya kwamba hakika hakufanya kosa kutupa dhamana ya kumwakilisha katika maeneo yetu haya. Na moja ya ujumbe wetu mkubwa tunaotamani ufike kwa watumishi wote, kujua kwamba bosi wetu mkubwa, bosi wetu namba moja, bosi wetu anayepaswa kuendelewa kuheshimika na kupiganiwa ni mwananchi. Kusoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi ya kwamba mamlaka zote zinatoka kwa wananchi. Tunajisahau sana, tunawaheshimu viongozi na kuwapa huduma za kipaumbele kuliko wale ambao ndio wametuweka madarakani, ambao ni wananchi. Na kupitia wao kutuweka madarakani, Daktari Samia akawepo, ndio na sisi tukakumbukwa. Manake hao wananchi tusipowahudumia vyema, wanaweza wakafika mahala wakawaza vinginevyo, na hatimaye tukawa tumemwangusha rais wetu na sisi wenyewe kupoteza vibarua tulivyo navyo. Kwa hiyo ningetamani sana wana Longido na wananchi wote wa mkoa wa Arusha wajue ya kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawathamini, na sisi watumishi wao ambao ndio tumepewa majukumu haya kumwakilisha, tunataka tuwape kipaumbele. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mwananchi lazima asikilizwe kwa kadiri iwezekanavyo, ili tuweze kuwa na sauti kwenye moyo wake ya kwamba tukisema kitu anakipokea ndani ya moyo wake na anakuwa na amani ya kwamba naam, hawa ndio viongozi wangu. Heshima yetu iwe ni heshima ya upendo, heshima inayotokana na kazi nzuri iliyotukuka, heshima inayopatikana pasipo kushurutishwa, wala mwananchi kuwa na hofu ya kwamba nisipomtii huyu bwana naweza nikatokea jambo la kukamatwa na kuwekwa ndani. Lakini yeye mwenyewe mwananchi ajisikie fahari ya kwamba hii ndio serikali, na tunaweza kufikia tu hapo endapo tutakuwa wasikivu na wasikilizaji wa kuzitambua na kuzichambua sauti ya wananchi na hatimaye kuwaletea kile ambacho wao wanataka.